Zifahamu helikopta tano za kijeshi ambazo ni hatari na zenye uwezo mkubwa zaidi duniani. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Majeshi mengi makubwa duniani yamekuwa yakishuhudia maendeleo ya helikopta za kijeshi za mashambulizi tangu miaka ya 1940. Ingawa ilikuwa mwishoni mwa miaka ya 1960 ndege hizo zilipoanza kupata uwekezaji mkubwa sana na kuonekana kama ni kitu cha lazima mpaka kufikia muongo wa mwisho wa vita baridi. Helikopta za kijeshi ni moja ya ndege tata za aina yake na ghali zaidi kuzitengeneza, kiasi hata majeshi makubwa duniani yamefanikiwa kumiliki helikopta chache tu, huku mengine yakiwa hayana kabisa. Helikopta hizi za mashambulizi zilishuhudiwa kwa mara ya kwanza zikitumiwa na Soviet na operesheni za serikali ya Afghanistan, ambapo Mi-24 ilipata heshima yake na kutazamwa kama moja ya zana hatari kabisa iliyotumiwa na wapiganaji wa Kiislamu. Helikopta hizi za kushambulia zilitumiwa na pande mbili kwenye vita ya Iran na Iraq iliyokwenda sambamba na vita huko Afghanistan, na kushuhudiwa vita vikubwa zaidi kuwahi kupiganwa vilivyohusisha mashambulizi ya helikopta. Basi kutokana na umuhimu na nguvu zake kwenye vita, BBC imeweka orodha tano ya helikopta za kijeshi ambazo zina uwezo na nguvu zaidi za kushambulia, kwa mujibu wa mtandao wa Military Watch Magazine. 1. KA-52 Alligator, moja ya aina za helikopta zenye nguvu kubwa sana ya kushambulia kuwahi kutengenezwa tangu kumalizika kwa vita baridi. KA-52 ilianza utengenezaji wa ndege hizo mnamo mwaka 2008 na inakadiriwa kuwa ziko helikopta 155 kwa sasa ambazo zinatumiwa na jeshi la Urusi. Helikopta hizi ni ghali zaidi ukilinganisha na helikopta zingine ambazo zinatumiwa na Warusi, na watengenezaji wamedhibiti uuzaji na usambazaji wake pia, huku Misri ikiwa ni mteja pekee ikiwa na aina hizo za ndege 46. KA-52 zina ufanisi mkubwa sana wa kulenga, ikitumia injini ambazo zinafanana vyema na helikopta zingine, lakini ikiwa na sauti ndogo tu inapokatiza ama kupita karibu yako. Ina uwezo wa kubeba mizinga mikubwa sana, ukiwemo wa KH-31 wenye uwezo wa kushambulia umbali wa zaidi ya kilomita 1300 ambao ni umbali wa kutoka Zanzibar mpaka Mwanza. 2. Mi-28NM Havoc. Urusi ni nchi pekee inayotengeneza helikopta kubwa na zenye nguvu za kushambulia zaidi ya moja. Ukiacha KA-52, helikopta za Mi-28 ni moja ya zana zake ghali zaidi ikizidiwa kidogo na Alligator. Helikopta hizi zimekuwa zikitoa huduma tangu mwaka 2009 na zimekuwa zikiuzwa katika nchi za Algeria na Iraq. Kuhusu uwezo wake, nguvu, kudumu kwake na urahisi wa kurekebisha pale tu inapopata shida ya kiufundi, Mi-28 inaonekana bora kuliko Apache. Helikopta za Marekani ambazo zinaonekana kukaribiana vyema kiushindani na Mi-28, ambayo ni helikopta za Marekani ambazo zinaonekana kukaribiana kiushindani na Mi-28. Mi-28NM, moja ya toleo la aina hizi za helikopta, ilipelekwa kufanya operesheni ya kijeshi huko Syria mwaka 2017, na kwa sababu ya ufanisi wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesaini mkataba wa kupeleka helikopta 98 mpaka kufikia mwaka 2027. 3. AH-64E Apache. Kufuatia ndege yake ya kwanza mwaka 1975, helikopta ya kijeshi ya AH-64 Apache ilipitia wakati mgumu sana mpaka ilivyokuwa tayari kufanya kazi ama kutumia miaka 11 baadaye. Awali helikopta hizi Zilitengenezwa kwa malengo ya kutoa msaada wa kushambulia dhidi ya vifaru vya maadui. Ikatajwa kuwa na nguvu na nzuri zaidi kuliko helikopta ya AH-1 Cobra na ina uwezo wa kubeba silaha zenye nguvu pia. 4. MI-24P ama MI-35 Hind ilianza kutoa huduma kuanzia mwaka 1972. MI-24 Hind inachukuliwa kama helikopta ya kutisha zaidi ya tangu enzi ya vita baridi na imethibitisha kuwa na uwezo mkubwa sana katika mazingira mengi pia. Ingawa zilizokuja kutengenezwa baada ya vita baridi hazikuwa na nguvu sana ukilinganisha na Apache, lakini bado zinatajwa kama ni moja helikopta bora ya aina yake pia. Huku toleo la kisasa la MI-24P ikionekana kuendesha mashambulizi makali kabisa dhidi ya waasi wenye silaha huko Syria. Hind ni helikopta inayopendwa zaidi ulimwenguni, ikiwa na tofauti kubwa sana ya viwango na zingine. Ina waendeshaji karibu 60 wanaoendesha, ukilinganisha 17 wanaopendelea na kuendesha Apache na wawili kwa MI-28. Na pia BBC imeitaja Z-10M ikiwa kama ni nafasi ya 5. Helikopta za kijeshi zinazofanya mashambulizi ya kijeshi zinabaki kuwa ni mojawapo ya uwanja ambao sekta ya ulinzi ya China bado iko nyuma sana ukilinganisha na wenzao wa Marekani na Urusi. Helikopta yake ya Z-10 ikiwa na uwezo mdogo zaidi kuliko Apache au haina muundo wa kisasa kama vile za Urusi, lakini ina maboresho makubwa sana kwa utendaji wake tangu ilipoanza kutoa huduma. Faida kubwa iliyonayo Z-10 ukilinganisha na helikopta zingine za washindani wake ni kwamba yenyewe ni rahisi kuifanyia marekebisho inapopata hitilafu. Uendeshaji wake unatumia gharama kidogo sana ukilinganisha na zingine na inapatikana kwa wingi pia, jambo ambalo linaweza kuwa muhimu na viwango vya juu vya upatikanaji ambavyo vinaweza kuwa muhimu zaidi wakati wa pengo la uwezo na utendaji wa helikopta hizo na zile za mahasimu wao zikizidi kupungua. Na hiyo ndiyo listi ya helikopta 5 hatari zaidi za kijeshi duniani. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.